Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Leo tuna mada ambayo nataka tuzungumze ambayo itatusaidia kwenye maisha yetu ya mahusiano. Inawezekana upo kwenye mahusiano, lakini baada ya kuingia kwenye mahusiano, mpenzi wako sasa umeanza kumhudumia fedha, mpo kwenye uchumba, unampa pesa, au ni mwanaume au ni mwanamke. Sasa ukiwa ni chanzo cha kutoa pesa kwa mchumba wako, unajitangazia hali ya hatari. Unajiweka kwenye kundi la watu ambao wanaitwa wazazi wa watu. Unajiweka kwenye kundi la watu ambao wao ni dona, watoa pesa, wahudumu, wawekezaji. Nataka nikwambie kwamba maisha yako lazima ucheze na akili na mpenzi wako. Usipokaa vibaya, usipokaa vizuri, unaweza ushangae sasa pesa yako hiyo hiyo inakuharibia mahusiano na mtu fulani. Pesa yako hiyo hiyo inavunja uaminifu kwa mtu fulani. Pesa yako hiyo hiyo inaleta ugomvi. Nataka nikupe siri hii kwamba ukiwa unamdate mtu, na maana yeye mwanzo anakuwa anakupenda kwa ajili ya upendo tu, amekuona, amekupenda jinsi ulivyo. Sasa unapoanza kuinvest pesa, huwa upendo unageuka, una be connected na pesa, kwa sababu pesa huwa ina nguvu na pesa huwa ina sauti. Pesa hiyo huwa ina mdomo, inaongea, ina masikio, inasikia na ina nguvu ya kusema kuliko hata upendo wenyewe. Sasa inapotokea ukawa unamzoeza mpenzi wako kumpa pesa, ina maana utaweza kumbadilisha matarajio yake. Utaanza kubadilisha yale matarajio yake. Nikiwa na maana gani? Utaweza ujikute sasa anaanza kuondoa yale matarajio ya kawaida ya upendo na ana connect na kupokea pesa. Let's say umempata mwanaume alafu unataka kumhudumia. Ndio maana wengi wengi unaokutaga wamewasomesha wachumba zao huwa hawaji kuwaoa na wanakuja kulaumu maisha yao yote. Kwa sababu gani? Unakuwa umewekeza kitu, lakini kwenye kuwekeza, mtu anayewekeza pesa, yani anayewekeza anakuwa anatarajia yule aliyewekeza pesa yake awe obedient, awe humble. Yani ukimpa mpenzi wako pesa, unataka umwaminishe na umfanye sasa umiliki kwa ajili ya pesa. Lakini kwake yeye pesa ile ile ataiona ni kama chanzo sasa utaenda kumwendesha, kumiliki, kumuongoza, kumtawala. Kwa mwisho wa mwisho atakukimbia kwa sababu atahisi utatumia ile pesa yako uliompa kama fimbo ya kutaka kuchukua chochote unachokihitaji kwenye maisha yake. Lakini pia kitu cha pili, sababu ya pili ambayo hutakiwi kumpa mchumba wako pesa, kwa sababu ukimpa pesa atakuacha siku kisima kikikauka, pesa ikikwisha, jua na mapenzi yameisha, kwa sababu umeshamtengenezea mindset. Unajua mwanadamu huwa na kasumba ya kuzoea kulingana na hali, mazingira na vitu anavyointeract navyo. Sasa kwa sababu hiyo ya kasumba ya mwanadamu kukariri, ina maana akiwa amekariri kwamba kwako wewe upendo wako ni pesa, siku zikiisha, siku mapenzi ya pesa yale yakikata, ina maana ataanza kuona ni kama umeanza kwenda mbali, ni kama umeanza kumdharau, ni kama umeanza kutomhudumia. Yaani inafikia hatua sasa anaona ni haki yake na ni lazima apate. Kwa usipompa pesa, ina maana utageuka ni ugomvi, ataanza kulaumu, ataanza kuona kama upendo umepungua, ataanza kukujaji differently. Sasa usikubali kuja kumiliki mpenzi wako eti kwa sababu ya pesa. Tengeneza upendo, tengeneza kukuamini, kukupenda wewe jinsi ulivyo, na hapo ndo utaweza kumpata mpenzi sahihi au tapeli kwenye mapenzi. Naitwa Kocha Johannes John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.